Wakati mvua zikianza kunyesha mkoani Mbeya, jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani limewatahadharisha madereva wa vyombo vya moto na watumiaji wengine wa barabara wanaoingia na kutoka katika mkoa huo kuchukua tahadhari, hasa kwenye maeneo hatarishi ili kuepuka ajali. Tayari jeshi hilo kwa kushirikiana na kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya limeainisha maeneo hayo kuwa ni kona ya mkoa, barabara ya Mbeya Chunya, Simike, Iwambi na mteremko Mbalizi, barabara kuu Mbeya Tunduma, pamoja na eneo la Inyala, barabara kuu ya Mbeya Njombe. Kakuru Msimu kutoka mkoani Mbeya anaarifu zaidi.
Ukizungumzia hali ya hewa kwa miongoni mwa vyanzo ama visababishi vya ajali, ndivyo kama inavyoonekana katika eneo hili la Kona ya Mkoa. Leo hii kamati ya usalama barabarani imefika hapa ili kujionea hali halisi, ikiwa ni moja ya mikakati yake ya kutembelea maeneo tete ambayo yamebainika kuwa visababishi vya ajali.
Madereva wanatakiwa waendeshe kulingana na mazingira. Kwa mazingira kama haya, kuna wakati nafikia huwezi kwenda hata spidi 30, unatakiwa uende hata 20 kama ambavyo tulikuwa tunakuja. Huwezi kuona hata mita 15 mbele. Itashangaza dereva unakwenda spidi, hata kama umewekewa alama inakuruhusu kwenda spidi ya 50 au 80, hakuna zuio, lakini hali ya hewa peke yake ni zuio. Kwa hiyo kila dereva nadhani anaweza akasoma mazingira, aendeshe kulingana na mazingira aliyopo, sio kukalili kwamba ukinikamata hapa ninakosa gani, hapa spidi inaruhusiwa, hakuna zuio. Lakini zuio ni hali ya hewa, kuna ukungu. Kwa hiyo tutumie akili zetu na mazingira ambayo yapo, lakini magari yetu yawe mazima, hasa kipindi hiki cha mvua. Taa lazima zifanye kazi, taa zinasaidia ili mwenzio aweze kukuona kwamba unakuja.
Katika wiki hii tuko katika mwendelezo wa kuendelea kutoa elimu na kuendelea kufuatilia au kuangalia wale ambao wanakuwa wanavunja sheria za usalama barabarani na kusisitiza na kuweza kuwaambia wale watu au madereva au watumiaji wa barabara wote waweze kutii sheria bila shuruti. Leo tuko katika barabara ya kuelekea Chunya, eneo maarufu inayoitwa Kona za Mkoa. Tumekutana na hali ya hewa ambayo ndio viashiria vya kwanza au ndio sababu za kwanza zinazokuwa zinapelekea kutokea kwa ajali mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Tunaposema hali ya hewa inachangia, basi ndio hii ambayo tunaiona hapa. Inasababisha madereva kutokuwa na uoni mzuri na matumizi sahihi ya barabara yanakuwa ni magumu kwa sababu inakuwa kuna ugumu wa kuweza kupata kuona mbali. Kwa hiyo kutokana na haya tunapenda kuwaasa madereva waweze kuwa na tahadhari katika uendeshaji, hasa wanapokuwa katika barabara za ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, kwenye maeneo hususan kama ya huku Chunya na zile njia zinazoenda Kyela kwa maana ya Tukuyu. Kwa hiyo huu ni mfano tu wa barabara mojawapo ambao inakuwa ni tete katika kuzingatia au kuendesha salama.
Hata hivyo, pamoja na mambo yote hayo, bado kamati ya usalama barabarani inaendelea kuwahimiza madereva na wadau wengine wanaotumia vyombo vya moto kuhakikisha kwamba wanatii sheria kwa kufuata alama zilizopo kwa mujibu wa sheria. Lengo ni kuhakikisha kwamba kauli mbiu isemayo endesha salama, fika salama inatekelezwa kwa vitendo. Kakuru Msimu, Azam News.